Namleta kwenu bwana harusi mtarajia, anayetarajia kupokea chombo ambacho tuko nacho hapo usiku wa leo. Anakuja kwa kumtukuza Mungu. DJ, can you bring him here? Twende. Hey!
Everybody go.
Come on.
Yeah. Leo nimekuja na ushuhuda. Yeah. Leo nimekuja na ushuhuda. Can you back? Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Wangapi wana ushuhuda? Tuimbe wote. Leo. Tena. Mwambie jirani leo sina kilio. Hey! Nimekuja kucheza cheza kupiga kelele leo. Tena. One more time. Tena.
Twende.
Leo kunyamaza nilipomuita.
Say!
Tucheze.
Sing with me. Ni neema. We Beatrice. Twende. Sikustahili. Hey, ni neema.
Mimi jinsi nilivyo, kila nilicho nacho ni neema imenipa hayo, uhai, uzima, wokovu, kibali, vyote ni neema imenipa hivi.
Kuna mtu alikufa msalabani.
Naomba nisikie makofi mengi na vigelegele. Amen. Asante sana watumishi wa Mungu, sogeni mbele. Kuna ule bebe wako ulikutana naye klabu, kuna ule bebe wako ulikutana naye kwenye boringo, lakini Irene alikutana na bebe wake kanisani. Yesu nipeleke nikaishi naye. Oh, Lulu. Are you ready? DJ Ken, are you ready? Sasa dada Irene, karibu sasa uweze kumtambulisha kaka aliyesimama hapa. Karibu.
Asante. Mbele yenu mnayemuona ndiye mume wangu mtarajiwa. Kwa majina yake anaitwa Johnson David Minja.
Johnson. Hey, can you sing together? Say, say, 1, 1, 2, 3, 3, say. Nite basi penzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Wow. Wanangu, mapenzi ni matamu sana, si ndio?
Ukimpata mwenza ambaye unamuelewa, yesema ni noma noma. Humu ndani kuna wadada. Wadada say, oh my God. Oh mama. Thank you. Irene, tell us. Be honest. Usitudanganye. For the first time, ulikutana wapi na mkaka huyu mtumishi wa Mungu? Ladies and gentlemen, do you know the story? Do you want to know the story? Nipigie mpenzi, nipigie, hapo ulipo nafanya nini? Si
Amejibu maombi.
amejibu kwa wakati. Can you tell us for the first time, ulikutana wapi na mwamba?
Kwa mara ya kwanza mimi na mume wangu mtarajiwa
Aha. Wewe na mume wako mtarajiwa.
tulikutana Dodoma kwenye maonyesho.
Woo! Ya 8 8 au?
Hapana, ilikuwa ni maonyesho ya kitaifa ya sayansi na teknolojia.
Wow, jamani.
Love is sweet for real. Ukipendwa na ukaifeel. Kuna kijana nampenda kweli.
Sasa kwa hiyo mlionana tu alafu mambo yakaitika. Au wewe ndio ulianza kumuelewa?
Hapana, tulionana tukawa marafiki. Siku zilivyozidi kwenda ndio hivyo Mungu akafanya.
Jamani. Ah.
Jaribu kuniita mjinga, 'cause he care me as well. I feel so
Okay. Do you love the guy? Do you love him?
Yes, I love him.
100%.
Yes.
Sogelee mwambie nakupenda kinoma noma mshikaji wangu.
Unafiki watu wa kupakazia,
Wanokunoko. Ah, okay.
meanza tena unafiki.
Wow. Sasa Irene, mpe brother, mpe ashike. Mmeo hajamaliza kukupa zawadi. Anasema nimekupa maua hayatoshi, nataka nikuongezee zawadi zingine. Sasa brother, mpatie akae nayo. Are you ready, Irene? Uko tayari? Brothers, onesheni upendo. Unajua wanaume wa siku hizi, yani ukishaolewa na mwanaume mwenye pesa, pesa inasindikizwa na vitu vingine. Hivi ndivyo wanaume wanaojua upendo wanavyofanya. Brother, here we go. Twende.
Kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli, sio kupakazia.
Huna mambo na wewe jua dini, uishi kutamba maskani kwa miskosi msikitini. Moja kati kalio mambo poa, nikipita huko soko doa kita sogoa mate kupalie koa.
Aha. Daktari. Wow. Mtumishi, mimi natamani uzungumze. Kumnongoneza tu haitoshi. Say something, bro.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Okay. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na familia ya Mzee Wilbard Kiria pamoja na ya Mzee David Minja. Nawashukuru pia kwa kukusanyika kwa ajili ya binti Irene kwa usiku wake. Lakini maneno machache ambayo ninayo mbele yake siku ya leo, nina zawadi nne, japokuwa zinazoonekana hapa ni mbili peke yake. Ya kwanza ni ya ua ambayo imeandikwa Forever Starts Today. Lakini kuna nyingine mbili huko, nitaomba tu nizitaje. Kuna pochi ndogo na kubwa pamoja na viatu. Wataalamu wanasema Concord. Hallelujah.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati.
Okay. Zawadi nyingine ya kwanza kabisa, ninaahidi kumpenda. Na kwa hii MC naomba tu niruhusu nikoti kwamba kama Kristo alivyolipenda kanisa, nami ninaahidi kumpenda mke wangu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Zawadi nyingine ya nne, nimemnunulia vipande 100 vya hisa ya CRDB.
Wow.
Kwa hiyo nimemwanzishia hapo na Mungu amsaidie.
Wazee wa saving mpo?
Uko single? Shampata wangu. Yuko wapi?
Wanangu, so mmeo tu anakujazia. Bro, umetisha sana. Vipande 100 vya CRDB Bank. Tuwapate wapi wanaume kama hawa? Sio bebe wako anakupa stress mpaka unasahau kufanya mambo ya msingi.
Ikiwa kama start point ya uwekezaji. Mungu akubariki. Asante sana MC.
Wow, thank you. Ninaomba mtu mmoja mpokee Irene mizigo alionayo. Okay, nande. Sasa brother, Irene ana zawadi, sijui anataka aongee au anakupa hivi hivi. Anasema nataka nizungumze MC. Asante baba. Thank you. Irene, say something.
Mimi na zawadi ndogo tu, lakini nina imani ataipenda.
Wow.
Zawadi yangu hii nimeamua kumnunulia saa kwa sababu mume wangu mtarajiwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenda na muda.
Wow. A man who is keeping time. Wow.
Kwa hiyo nimeona kitu ambacho kitamsaidia katika kazi zake, mishemishe zake ni saa, kwa sababu siku zote ukiwa na saa lazima utaweka mambo yako sawa. Kwa hiyo nimeona nimnunulie saa kwa ajili ya kumsaidia kwenda na muda katika kazi zake.
Wow. Wow. Naomba mkabidhi tafadhali. Mpatie box hilo, mwambie mume wangu I love you, take this and keep watching time. Time is everything. Wow. Wamarangu wote nisikie vigelegele vingi sana. Woo! Ndugu zangu kutoka CBE mpo? Wanangu, watoto wa kike waambieni washikaji waache kuzingua. Si ndio? Ndoa tamu sana au mnasemaje? Ukiona anazingua wewe mwambie kama vipi mimi naendelea na maisha mengine. Si ndio? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana wakiwa wamesimama hapa, Miss kumradhi, maharusi watarajiwa, ninaomba nikaribishe ndugu zangu wataalamu wa champagne. Ziko champagne 5, naomba nikaribishe wataalamu wa champagne. DJ Ken, walete wataalamu wa champagne tafadhali.